Wa kwanza nini?
BP.
BP. Ilikuwa ni BP pressure.
Ndio hiyo hiyo.
Ah, ni BP pressure ni hicho hicho. Haleluya.
Amen.
Mungu akayaona machozi ya mama huyu. Kwa muda mrefu amekosa mtoto. Na alipewa matusi ya kila namna. Lakini Mungu akaamua kumpa mtoto. Amen.
Amen.
Alipompa mtoto, shetani akawa kazini kuhakikisha kama alivyokuwa anakula wale watoto wa kwanza na wa pili na watatu, alivyokuwa anakula akajua na huyu atakula. Hajui huyu ni mteule toka mbinguni.
Amen.
Alikuwa hajui kwamba huyu ni mteule toka mbinguni. Sema amen.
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 Sema amen.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kilichofanyika kama ninavyoelezea kwamba kiukweli shetani alitaka kumtenda kwa hila. Ilipofika miezi 5 tumbo la uzazi likachanika. Na manesi huko na madaktari wakasema ajiandae kwa ajili ya operation. Kilichotokea, alifanyiwa tu maombi. Kwa jina la Yesu tunafuta huo ufa na huo mpasuko uliotokea kwenye tumbo la uzazi kwa jina la Yesu. Uliporudi hospitalini wanasema nini?
Wakasema mtoto amekaa vizuri na ufa umeziba na mtoto yupo katikati kwa sababu alikuwa pembeni kidogo.
Na ufa umepotea.
Umeziba.
Umekimbia kuzimu.
Amina.
Haleluya! Sema huyo ndio Bwana.
Huyo ndio Bwana.
Sema huyo ndio Mungu.
Huyo ndio Mungu.
Haleluya. Amepata mtoto wake. Lakini leo maadui wamebaki wanashangaa. Maadui wamepigwa butwa. Mashimo waliochimba kwa ajili ya huyu mama hayajafanikiwa juu yao.
Amen.
Hayajafanikiwa juu yake huyu mama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata leo huyu mtoto jamani, si unamwona mzuri? Jamani, mtoto mzuri sio mzuri?
Mzuri.
Ndio Mungu amempa huyu mtoto mama huyu.
Amen.
Haleluya. Na kazuri sio mchezo.
Amen.
Amepewa kwa maombi.
Amen.
Watu wengi wanateseka kwa waganga wa kienyeji wapi na wapi, na wengine wanashiriki tendo la ndoa mpaka na waganga wa kienyeji.
Amen.
Mateso makali alafu bila mafanikio. Lakini Mungu anawapa watoto bure kabisa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hebu mpokee mwanao, mtoto wako, mama mwenyewe wa mtoto wake. Mungu amekuzawadia mtoto mzuri, hebu ongeza makofi mengi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Ukikutana na mtu mmoja njiani anayeteseka, aliyekuwa anateseka kama wewe, utasema nini?
Nitamwambia dawa ni kwa Yesu, hakuna sehemu nyingine.
Dawa ni kwa Yesu, hakuna mahali.
Pengine.
Huyu mama akaona si vema, akaamua kumshukuru Mungu. Amen. Akaamua kumshukuru Mungu, akaona zaidi ya mtoto